Karibu tena mtazamaji wa Manyuz TV katika chaneli yako inayokupa trending stories zinazoendelea kutokea kila wakati katika sehemu mbalimbali zikiwemo za burudani, michezo pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo tunaangalia story inayomhusu huyu mwanadada star, mwanamitindo, fashion stylist pamoja na media personality. Ni mtoto wa mastaa wakubwa akiwemo Kajala Masanja ambaye ni mwigizaji mkongwe wa filamu za Tanzania, yani Bongo Movie, na baba yake ni P Funk Majani ambaye ni producer wa muda mrefu katika kiwanda cha burudani ya muziki wa Tanzania, yani Bongo Flava. Na baba yake wa kambo wa sasa ni Harmonize kutokea katika Konde Gang Music Worldwide. Anaitwa Paula, ni mdada fulani hivi mwenye uzuri wa peke yake mwenye umri wa miaka 20. Juzi kati hapo tulipata skendo mbili tatu akihusishwa kutoka kimapenzi na msanii Rayvanny kutokea WCB Wasafi, ambaye kwa sasa naye pia ameshatoka katika record label hiyo ambayo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz, na baadaye tukapata taarifa zingine kuwa tayari wameshaachana na kila mtu anaendelea na maisha yake kama ilivyo awali. Sasa bwana, kuna issue kama mbili hivi zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuanzia siku ya juzi zikimuhusu mwanadada huyu Paula. Upande huu ikisema kuwa huenda kawa anatoka kimapenzi na msanii wa Bongo Flava Jux. Sijajua kama kuna ukweli wowote juu ya hili, lakini tutaendelea kufuatilia. Na kitu kingine ambacho kinahusishwa na mdada huyu Paula ni juu ya kuachia connection. Watoto wa mjini wanaita hivyo, lakini ni kuachia video zisizokuwa na maadili, yani kujishuti au kushutiwa akiwa mtupu. Hii nayo ikoje mtazamaji? Ameshutiwa kweli akiwa katika hali hiyo au ndo habari za mitandaoni tu zinaendelea kuvumisha taarifa hii ambayo haiko poa sana kwa upande wake, kwa sababu inaweza ikamshushia CV yake na umaarufu wake ukaendelea kuwa hauna maana katika jamii, kwa sababu tuliona video za watu ambao walijishuti wakifanya hivyo, wengi wao wameshuka thamani katika jamii na kufanya kupotea kabisa kwenye ramani ya muziki au hata kuto kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kwa mwanadada huyu Paula, sidhani kama anaweza akafanya kitu kama hicho kutokana na kuonekana kila kitu anachokihitaji anakipata kwa wakati. Sasa afanye hivyo anatafuta nini? Na kudhihirisha hilo, huenda kati ya watoto ambao wanapendwa sana na wazazi wao, hususan mama yao, naweza kusema ni mwanadada huyu Paula, kutokana na kuwa Bennett sana na mama yake kila sehemu anayokwenda. Na tumeona hivi juzi tu mwanamama Kajala amechora tattoo katika shingo yake mgongoni ikionyesha jina la mtoto wake huyo Paula. Ni upendo wa aina gani kwa mtoto wake? Sasa hivi leo afanye kitu kama hicho? Ah, haiwezekani bana. Mwanadada huyu Paula kwa sasa ni mjasiriamali na mfanya biashara baada ya hivi juzi kufungua duka lake la mavazi lililomgharimu zaidi ya shilingi milioni 500, duka ambalo amelipa jina la Paula's Closet, ambapo yeye mwenyewe ndiyo CEO wa duka hilo. E bana, tuendelee kufuatilia Manyuz TV, tuendelee kupata stories kama hizi kila wakati zikiwa zinatufikia, na utazipata ukiwa huko uliko kwa wakati muafaka kabisa. Nilikuwa nakuletea hii story ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha mwanadada Paula kuwa na skendo ya kutoka kimapenzi na Jux, na skendo nyingine hii ikionekana amevujisha connection katika sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Bana, tuendelee kufuatilia na tuone kama ni kweli, basi nitakuletea hapa katika chaneli yako hii. Tukutane katika video zinazokuja hapo baadaye. Nikuage kwa sasa, chao.